Tunajadili juu ya namna gani ambavyo Mungu wetu ametusaidia mimi na wewe. Ametuletea mziki kama chombo kinachotusaidia kumwabudia yeye. Tuletea chombo cha kutusaidia kumwabudia yeye. Na ndio maana hautakiwi kabisa kujivuna kwa lolote. Inawezekana una sauti nzuri sana, usijivune kwa sauti yako. Inawezekana unapiga vizuri sana chombo fulani, usijivune kwa upigaji wako wa vyombo. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Usijivune. Yaani kujivuna ni kutojua. Ni unakuwa umepoteza lengo. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa kuogopa na kutetemeka kwamba Mungu, kitu ulichokitengeneza wewe umekileta mimi kinisaidie kukuabudu wewe. Kwa hiyo tuondokane kabisa na kiburi. Jamani, nitikieni amen. Sasa inawezekana, unajua unaposikiliza mziki wa aina yoyote huko duniani, wowote, anayeufanya na anayeusikiliza wote wanakuwa kwenye ibada. Anayeupiga, anayeuimba na wewe msikilizaji. Na ndio maana nataka niwatie moyo viongozi wangu wa idara pamoja na watumishi wa Mungu wachungaji. Tunapoendelea kufundisha, tuwatie moyo watu wetu wasipende kusikiliza nyimbo ambazo hazina maana. Maana ni ibada. Naeleweka vizuri eh? Nimesema ni nini? Ni ibada. Unajua, unafikiri kwa nini kuna maovu mengi yanatokea leo? Yamezaliwa katika aina ya ibada tunazozisikiliza kila siku. Kuna wimbo unaimba, nataka kulewa. Kuna mtu amewahi kusikia wimbo? Nataka hivi, unahitaji mtu akutafsirie maana hilo neno? Na wauliza watu wa Ruvuma Magharibi, unahitaji mtu akutafsirie? Punguza kidogo sauti ya kinanda, afu tafuta voice nzuri. Usipige brass. Mabrass yanasumbua kidogo, tengeneza soft. Nisikilizeni kidogo. Wimbo unasema nataka kulewa. Unahitaji mtu akutafsirie maana ya kutaka kulewa? Sasa unausikiliza leo, unausikiliza kesho, unausikiliza kesho kutwa, alafu unamuuliza mtu anakuambia napenda tu mapigo yake. Naipenda ile gitaa yake ile ya ndani. Huwezi kuniambia unapenda gitaa, unapenda complete. Maana vyote unavisikiliza kwa pamoja. Sio kama naeleweka vizuri eh? Sasa unapotaka kuusikiliza wimbo wa nataka kulewa, kila ibada ina matokeo. Yaani mwisho wa hiyo ibada kuna matokeo yake. Wangapi mnanielewa ninachoongea? Matokeo ya kutaka kulewa ni nini? Mbona sasa muongei? Matokeo ya kutaka kulewa ni nini? Ni kulewa. Kwa utajikuta umeanza kulewa. Tukikuuliza nini kimetokea, utasema sijui. Unajua. Kuna wimbo siku hizi unaimba unasema kuwa single ni raha. Umeshasikia? Umeshasikia? Napenda kuwa single. Narudi nyumbani sana ninazotaka. Sina wa kuniuliza nilikuwa wapi. Na anaonyesha huyu anayosema anaufurahia usingo, hakuwa single kabla. Anaonyesha namna alivyokuwa na mtu na huyo mtu alikuwa anamkera kwa kumuuliza maswali, mbona umechelewa? Watu wa Ruvuma Magharibi naeleweka vizuri? Sasa unapotukuza usingo unahitaji mtu kukutafsiria maana yake. Unadhani kwa nini leo vijana wengi anakuambia naweza kuishi peke yangu hata bila kuolewa, naweza kuishi peke yangu hata bila kuoa. Wadada wanakuambia naweza nikakaa na watoto wangu mwenyewe. Haya mambo hayatokei tu, yanazalishwa kutokana na vitu tunavyovisikia kila siku. Leo teknolojia imetupeleka mahali pa kuharibikiwa kiroho. Leo tuna hizi tunaziita earphones, vidude vya kusikilizia wapi? Masikioni. Kila mtu ameweka cha kwake. Hatujui huyu anasikiliza nini, hatujui yule anasikiliza nini. Sijui mnanielewa vizuri eh? Tunakutana Jumapili kwenye ibada hapa. Tunapokutana kwenye ibada hapa, huyu mtu amesikiliza nyimbo za nataka kulewa, lewa, Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Si unanielewa eh?
Amesikiliza na za pombe, amesikiliza na za singo, amesikiliza na za nini, siku 6. Na huyu amesikiliza na yule amesikiliza. Kwa hiyo tunao majeruhi wa kutosha kwenye ibada. Naye ongea yanaeleweka. Naongea nguvu ya muziki wapendwa. Muziki sio kitu sio kitu chepesi kama unavyodhani. Na ndio maana muziki wowote ukipigwa bila kujali ni wa aina gani, utakutikisa popote pale. Naeleweka vizuri eh? Yaani ukiwa umekaa hapo ukasikika muziki wa aina yoyote ile, ukiwa mahali popote, lazima ucheze, yani lazima utikisike kidogo. Utashtuka baadaye kwamba mbona huu sio wa kanisani? Ila ulishaanza kuyumba. Jamani wachungaji wangu, ni kweli sio kweli? Sio kwamba umepanga, umeumbwa ndani yako na aina hiyo ya vitu. Na aliyeutengeneza Mungu anatuambia, anasema ametuumba sisi kwa sura na nini? Na mfano wake. Yeye ndiye aliyeutengeneza mziki, maana yake na sisi mziki tunao ndani. Sasa ili uwe salama, shughulika na mziki unaozungumza maisha matakatifu, unaozungumza wokovu, unaozungumza huduma na utumishi, unaozungumza utu wema. Jamani, Bwana asifiwe. Ukishughulika na mziki unaotaka kutoa mimba, utatoa mimba. Ukishughulika na mziki unaozungumza mambo ya ubakaji, utabaka. Sio kwamba umejipanga kubaka, iko spirit nyuma ya kila mziki. Na mziki unawasiliana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Wanaonielewa weke mkono wake juu namna hii. Kama unanielewa weka mkono wako juu namna hii. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa najaribu kuyasema haya ili tusaidiane mimi na wewe tunapoendelea kushughulika na mziki na tunapoendelea kushughulika nao, mimi hasa mimi na wewe kibinafsi. Jiombee na uombee namna yako ya utendaji katika huduma ya mziki na uimbaji. Wewe ni mwanakwaya, ombea. Unapata wapi hizo nyimbo unazozileta kwenye madhabahu yetu? Unapata wapi nyimbo unazokuja kuzifundisha kwenye kwaya? Umezitunga kwa namna gani? Umepewa na nani? Ni Roho Mtakatifu au umezichukua kwa fulani? Asili yake ni nini? Aliyezitunga amezitoa wapi? Mungu atusaidie sana. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Naamini naeleweka, si ndio eh? Asante sana. Wataalamu wanatuambia unaposikiliza mziki wa namna yoyote ile kwa sekunde kati ya 30 mpaka 120, ule mziki unajitengenezea kitu huku ndani, unajitengenezea makao. Unaweza ukausahau kwa dakika chache, lakini baada ya muda utaukumbuka. Na utakapokumbuka madhara yake, athari zake zinaanza kufanya kazi pale pale. Sasa ili usiyapate madhara hayo, usizisikilize. Wataalamu wanatuambia jambo jingine. Katika hospitali kubwa ambako zinafanyika operation kubwa, moja kati ya mambo wanayoyafanya kwa bidii ni kuhakikisha wako watu wanaowapigia mziki wale watu wanaotaka kufanyiwa nini? Operation. Wanawapigia mziki kwa sababu gani? Kuwaondolea mateso na maumivu, kuwasahaulisha mateso na maumivu, kuwapa tumaini la uzima. Nimekwambia mziki unasababisha athari chanya katika kiumbe kinachosikia. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Acha kusikiliza nyimbo zinazozungumza na kuhamasisha matumizi ya madawa ya kulevya, zinazohamasisha uasherati na uzinzi. Usisikilize hizo. Sikiliza nyimbo zinazozungumza uzima na afya katika maisha yako. Sikiliza nyimbo za Injili. Nitikieni amen. Na utakubaliana na mimi mara zote unaposikiliza nyimbo zinazozungumza kama ni Roho Mtakatifu, unasikia unatamani kujaa. Unaposikia nyimbo zinazohamasisha Injili, utatamani kwenda kuhubiri. Unaposikia nyimbo zinazoeleza matendo makuu ya miujiza na uponyaji, unatamani na wewe utendewe.
Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo katika nyimbo za aina hii, na kinyume chake ni vile vile. Tusisikilize nyimbo mbaya. Nitikieni amen. Kwa kawaida wanasayansi wanatuambia hivi, Mungu alipokuwa anautengeneza mziki alijua utakuja kufanya nini ndani ya mwili wa mwanadamu na ndani ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana alipomuumba mwanadamu, mwanadamu anapoumbwa kwa mara ya kwanza, anachotengenezewa ndani yake ni moyo, lakini cha pili ni sikio. Kwa nini sikio? Ili huyu mwanadamu, huyu mtoto awe na uwezo wa kusikiliza ile kiki, beat ya mapigo ya moyo ya mama. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba uguse kiki kidogo. Sasa nenda na kiki ya worship. Usiguse huko, nataka kiki tu. Ya worship bwana. Nataka tu ya T. T. Sikiliza moyo wako wewe, weka mkono kwenye moyo wako. Unapigaje? Si unapiga hivyo? Si ndio? Si ndio? Unapopiga hivi, usiache. Unapopiga hivi, anachokitaka Mungu, anataka huyo mtoto anayeingia tumboni, aliyeko tumboni, aunganishwe na hiyo kiki, ili moyo wake upate huo uhai unaotokana na mapigo ya moyo ya nani? Ya mama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto yeye anapoitikia, anaporespondi, yeye haitikii kwa kiki hiyo. Asante, inatosha. Moyo wa mtoto unapigaje? Moyo wa mtoto unapigaje? Kina mama, si mko hapa? Nionyeshe kwa ishara, kwa vidole. Unapigaje moyo wa mtoto? Ehe. Inua mkono zaidi, simama. Simama, simama. Ehe. Nionyeshe unapigaje? Usiache, usiache. Ehe. Jamani, ni kweli sio kweli? Ndio. Yaani endelea, endelea, ehe. Sasa wakati unapiga hivi moyo wa mtoto, moyo wa mama unapiga. Jamani, si ni sawa eh? Unajua kinachotokea ni nini? Huyu unaitikia mama. Yaani huu moyo wa huyu mtoto unaitikia mapigo ya moyo ya nani? Mama anaimba wimbo wa kuabudu, mtoto anaimba wimbo wa sifa. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Sasa twende haraka, twende haraka kwenye eneo jingine. Hapo hapo, twende haraka kwenye eneo jingine. Twende haraka kwenye eneo jingine. Nataka tuangalie hapo hapo kwenye kuna tofauti gani kati ya kusifu na kuabudu? Iko tofauti gani kati ya kusifu na kuabudu? Tunapozungumza kusifu tunazungumza nini? Na tunapozungumza kuabudu tunazungumza nini? Kusifu ni kuuelezea wema wa Bwana na kuyasimulia matendo makuu ambayo Mungu amewatendea wanadamu tayari. Kusifu ni kueleza wema wa Bwana, ni kuelezea makuu ya Bwana juu ya yale ambayo tayari Mungu amekwisha yatenda. Kuna jambo Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Kuna jambo Roho Mtakatifu ananikumbusha. Nisikilize vizuri, hata kama ulikuwa unaandika usiandike kwanza. Kuna jambo Roho Mtakatifu ananikumbusha. Tuwahifadhi watoto wetu, tuwalinde watoto wetu wadogo ambao bado hawana ujuzi wowote, hawana uwezo wowote. Tuwakinge na nyimbo zinazozungumza yasiyofaa. Wanaonielewa waseme amen. Naeleweka vizuri? Narudia, tuwakinge watoto wetu na nyimbo zisizofaa. Mungu amekubariki, una redio nyumbani, chagua ni studio gani unataka kusikiliza. Mungu amekubariki, una TV, usiweke kila muziki.
Usiweke kila channel. Wanaonielewa waseme amen. Unaweza ukajilinda wewe ukiwepo nyumbani, ukitoka wanafanya yasiyofaa. Waonyeshe kwamba kuna kitu hautaki kifanyike, ukiwepo ama usipo kuwepo. Wazazi wote inua mikono kama unajua ni mzazi, wewe ni mzazi au mlezi. Inawezekana haujapata watoto mwenyewe, lakini kuna watoto unawalea nyumbani kwako. Weka mkono wako juu namna hii. Tuwalinde watoto wetu kwa jina la Yesu. Bakisha mkono juu jamani, fuateni maelekezo ya madhabahuni. Nasema tuwalinde watoto wetu kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kulinda watoto kwa jina la Yesu. Wafundishe mambo mema kwa jina la Yesu. Waelekeze kutenda mema kwa jina la Yesu. Usiwaonyeshe wala kuwasikilizisha yasiyofaa kwa jina la Yesu. Leo hii watoto wadogo, kuna aina ya michezo wanapoicheza unagundua kuna kitu wameona. Kuna aina ya lugha wanapoongea unajua kuna kitu wameona au wamesikia. Jamani, kweli sio kweli? Ili wawe salama, naomba nikuhakikishie, wewe unahitajika kuwasaidia. Wasaidie tena kwa ukali na kwa upole. Mahali pa viboko watandikwe, na mahali pa kuongea ongea nao. Maana kwa kusikiliza yasiyofaa wamegeuka kuwa watoto wabaya. Na kwa bahati mbaya, mimi na wewe Wapentekoste wengi hatushughuliki na watoto. Wachungaji, naomba tuelewane sawa sawa, hatushughuliki na watoto. Na kwa bahati mbaya sana, hata idara zetu za watoto makanisani, walimu wale watoto tumewakabidhi watu, mtu yeyote tu. Yaani kama vile tunaondoa kero. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo tunampeleka mtu yeyote akaongea na nani? Naomba nikwambie, hao ndio tunawaandaliaga mikutano ya injili ya milioni 20 baadaye. Hao tulishindwa kushughulika nao wakiwa wadogo, tunawasubiri wawe walevi watu wazima tuwapelekee nini? Crusade. Kwa sababu hiyo ya kutojali watoto, hata kwenye hiyo mikutano ya injili huwa tunasema watoto toka, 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 toka. Watoto toeni watoto bana, toeni watoto. Haya, leta watu wazima. Nisikilizeni niwaambie. Ni sawa na umeshika mishumaa hii. Mbona tuongei tena? Mishumaa mingapi? Unajua kwa kawaida hapa nani ana miaka 60? Nani hapa ana miaka 60? 60. Njoo baba askofu, makamu askofu njoo. Njoo nitoe mfano kidogo hapa. Njoo wewe kijana wangu mzuri mwenye t-shirt, mwenye shati jeupe. Haya, tusimame hapa. Baba simama hapa. Naomba mniangalie. Una miaka mingapi? 19. Mzee anasema ana 60 eh? Haya. Hatutaki kujua ni 60 na ngapi, lakini amesema ana 60. Jamani, Bwana asifiwe. Tuongee kawaida. Kawaida, si ndio? Hawa wawili kwa kawaida, nani anatangulia kufa? Waseme wananchi kwanza. Jamani, tunaongea kawaida. Mungu ndiye anayejua, lakini kawaida tunasemaje hapa? Nani anaondoka kabla? Si ndio jamani? Sasa sisi hatushughuliki na huyu, tunashughulika na huyu anayeondoka mapema. Ni sawa na mshumaa huu umeshaungua we, umebaki hapa chini, alafu huu ndio kwanza unawaka, alafu tukienda kwenye mkutano, toa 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 toa, leta watu wazima. Huyu ana safari ndefu, huyu ameshakula chumvi yake yote imeisha. Wanaonielewa waseme amen. Asante baba askofu, haufi utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Amen. Nimetaka nililete hilo kwa sababu Roho Mtakatifu amenikumbusha. Tunapojilinda sisi tuwalinde na nani? Na watoto. Walinde kwenye TV watoto wadogo wakue wakijua ushoga, ushirikina, usagaji na yani kama vile ujambazi mapema, yani wasije kuanza kusumbuka baadaye, viwekwe ndani ya nini? Ya katuni, ili wakue navyo. Yani wanapoangalia katuni, sehemu mojawapo ya vilivyomo ndani ya katuni ni hivyo vitu. Kwa sababu mataifa ya magharibi ushoga sasa hivi ni halali. Ndoa za mwanaume kwa mwanaume ni halali, za mwanamke kwa mwanamke ni halali, ili wasije kusumbuka baadaye, viingizwe ndani ya katuni, vionwe mapema, watoto wakuwe navyo. Sasa sisi bila kujua, mtoto akilia kidogo anawekewa katuni ndio ale.
Na sasa katuni zimehamia sio tu kwenye TV, zimehamia kwenye simu zetu za mkononi. Mtoto hanyonyi mpaka amewekewa nini? Sikuzuii, lakini nenda kapime na uangalie huyo mtoto wako anavyozidi kukua. Yeye na Mungu wanaendanaje? Sasa kwa kuwa nimekisikia Roho Mtakatifu anakisema, nilitaka nikiweke vizuri tukae nacho sawa sawa. Walionielewa vizuri waseme amen. Kwa tunapomsifu Mungu tunamueleza wema wake. Ni kumwambia Mungu wewe ni mwema, asante kwa ulioyatenda. Haleluya. Nimesema haleluya. Kusifu ni kushukuru. Sifa ni shukurani. Jambo la pili, sifa ni shukurani. Namba tatu, kusifu sasa kwa Kiswahili kizuri ni kama kumchokonoa Mungu, kumchokoza. Yaani kumsifu ni kama kumchokoza. Hey, wapendwa, haleluya. Hivi umewahi kumpa mtu zawadi ya 5,000 akakushukuru mpaka ukamwongeza 5,000 nyingine? Yaani yule mama wa madaftari alileta change. Unazo, leta hapa hizo change, tutoe mfano hapa. Leta tutoe mfano hapa. Jamani, haleluya. Bado nyingine imejibana. Ehe, sasa ngoja nitoe mfano hapa. Yaani unaweza ukajikuta unampa mtu kwa mfano hii 500 hapa. Yaani shukrani yake sasa, jamani baba mchungaji asante baba mchungaji. Yaani ukipita ukarudi tena baba mchungaji, nataka tu nikushukuru, asante jamani baba mchungaji asante. Asante sana. Baba mchungaji asante sana. He, paka najiuliza Mungu wangu, mbona nimempa 500 tu? Shukrani mbona zinazidi 500? Ambia isiwe tabu. Sasa shukrani na yenyewe inazidi. Jamani mchungaji, yani mchungaji. Yaani kila hataki kupigia kasimu baba mchungaji, nilikuwa napiga tu kukwambia asante kwa kweli. Yaani asante sana. Yaani wewe umenikomboa wewe. Mpaka najiuliza Mungu wangu, hii ni shukrani ya 1000 tu. Namwambia isiwe tabu. Jamani Bwana asifiwe. Naomba mnielewe, nazungumza tofauti ya kusifu na nini? Kusifu ni kushukuru. Mama, funga vizuri kwenye kanga hizo. Funga vizuri kwenye kanga ndio tumemalizana hivyo. Jamani haleluya. Kusifu ni kushukuru. Yaani unapoenda mama unielewi, funga hizo ni zako. Mimi nilikuwa sitoi mfano, nilikuwa nafanya kweli. Wapendwa, haleluya. Yaani unaposifu unamwambia Mungu asante. Jamani semeni amen. Yaani kusifu ni kushukuru. Sema kusifu ni kushukuru. Sasa tafsiri yake nyingine nimesema kusifu ni kuchokonoa, ni kuchokoza. Yaani ni kama namwambia Mungu, Mungu umenipa koti. Mungu unatisha wewe. Unatisha. Unamfanya Mungu aseme, ah, huyu mtoto nilikuwa nimempa koti tu. Acha nimuongeze na suruali, nimuongeze na shati, nimuongeze na nini? Na tai. Jamani haleluya. Alafu unaanza tena shukurani zaidi. Ukishukuru anasema, huyu mtoto naona amezidi. Acha nimpige suti nyingine mpya ngapi? Mbili. Jamani haleluya. Yaani sifa ni kuchokonoa. Kusifu ni kuvuruga vuruga. Kusifu ni kumtafuta Bwana. Wako wapi wanaopenda kumsifu Mungu jioni asu mchana wa leo? Haleluya. Nimesema haleluya. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu, punguza spidi. Alipopita Yesu alitenda mema. Weka makofi ya juu namna hii. Weka juu, safi kabisa, safi kabisa. Hey.